Yes, kama kawa kama kawa, hizi ni Jumanne nyingine ya mwezi wa 12 tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa mwaka huu bana, si ndio? E bana, kama umekuwa mfuatiliaji katika mitandao ya kijamii nafikiri utakuwa unafahamu managers wa Diamond Platnumz, namzungumzia Babu Tale pamoja na Sallam SK, walitoa listi ya wasanii wao ambao wamefanya vizuri mwaka 2022. Umeona hawakuwa wasanii wa WCB tu bali na wasanii wengine pia kutokea nchini Tanzania ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu, ingawa WCB walionekana kutawala sana. Tukianza na listi ambayo alitoa Sallam SK, Tanzania Top 10 Artist Bongo Flava 2022. Namba 1 alikuwepo Diamond Platnumz, namba 2 Zuchu, namba 3 Mbosso, namba 4 Marioo, namba 5 Rayvanny, namba 6 Jay Melody, namba 7 Ali Kiba, namba 8 Nandy, namba 9 Lavalava, namba 10 alikuwa amekaa Harmonize bana, si ndio? Sasa tukija kwenye listi ambayo alitoa kwa upande wa Babu Tale, Babu Tale yeye listi yake na yenyewe ilikuwa na wasanii 10 ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2022. Yeye aliita Babu Tale Top 10 Artist 2022. Namba 1 kama kawaida alikuwepo Diamond Platnumz, namba 2 alikuwepo Zuchu, namba 3 alikuwepo Mbosso, namba 4 alikuwa ni Nandy, namba 5 Rayvanny, namba 6 Marioo, namba 7 Harmonize, si ndio? Namba 8 Jux, namba 9 Jay Melody, namba 10 Lavalava. Umeona? Sasa baada ya Babu Tale kuweka listi hiyo, Madi Ali alikuja akakomenti kwenye posti hiyo na kusema kwamba ina maana hakuna hata rapa aliyefanya vizuri kwenye listi yako ya mwaka, si ndio? Akauliza, ingawa hakupata majibu. Sasa achana tu na komenti hiyo ya Madi Ali, mashabiki wengi waliwahoji sana Sallam SK pamoja na Babu Tale kwenye komenti kule. Wengine walisema hizo listi zao haziko sawa, kuna wasanii wengine wamefanya vizuri kwa mwaka 2022 hawajawaweka. Umeona? Sasa Harmonize pamoja na Ali Kiba wameonekana kujibu hii listi ambayo ilitolewa na managers hawa Sallam SK pamoja na Babu Tale, ambapo Harmonize yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuna picha ambayo ameposti ya kawaida tu, lakini caption pale inaonekana kama kamjibu Sallam SK. Kwenye picha hiyo ilikuwa ni picha ya juzi pale kwenye show yake Warehouse. Sasa kwenye caption pale ameandika Dar es Salaam namba 10 Messi, umeona, akaweka pale emoji ya GOAT ya greatest of all time. Umeona sasa namba 10 hiyo ni ile ambayo amepewa na Sallam SK kwenye listi ya wasanii ambao wamefanya vizuri mwaka 2022, ambapo Harmonize amewekwa kama msanii namba 10 katika listi ya watu 10, ina maana ni wa mwisho kwenye listi ile. Sasa kitu ambacho Harmonize amekiandika hapa, namba 10 anacheza Messi, ina maana yeye ni GOAT, yani greatest of all time. Ina maana hiyo namba ambayo amempa namba 10 ni mkubwa zaidi kuwazidi wale wengine ambao amewaweka. Ina maana yeye ametafsiri hivyo kinyume, si ndio? Lakini Harmonize bana hajaishia hapo. Kwenye Insta story kuna post nyingi sana ambazo ameziweka, lakini moja kati ya post ambayo ameiweka ni hii hapa ambayo imetafsiriwa ni kama jibu lingine kwenda kwa Babu Tale. Ameandika no matter what. Umeona hiki ni kile ambacho kimekuwa kikitrend au maneno ambayo yamekuwa yakitrend ambayo Harmonize aliyaongea ikiwa na maana ya kwamba no matter what, si ndio? Lakini Harmonize alikuwa akiyamodelize na kusema no matter what. Umeona? Sasa imekuwa ikitrend sana na ameyarudia hapo kwa kusema no matter what CR7 GOAT, yani greatest of all time, lol, good wish Tale. Umeona? Akaweka emoji ya kopa jekundu na kushukuru. Yani haijalishi nini CR7 ni greatest of all time, kwa maana kwamba ile namba 7 ambayo amepewa na Babu Tale katika listi ya wasanii 10 ambao wamefanya vizuri kwenye listi ya Babu Tale, Harmonize alikuwa ni msanii wa 7. Kwa hiyo amesema no matter what CR7 ni greatest of all time, yani ni moja kati ya watu ambao ni wa muda wote katika game, si ndio? Kwa hiyo namba hiyo ambayo amempa ni sawa kabisa, the same pia na kwa Sallam SK kumpa namba 10 ni Messi. Kwa hiyo kachukua namba 7 pamoja na namba 10, yani Messi pamoja na Ronaldo. Kwa hiyo anaona kama wamemheshimu, wamemheshimisha na wamejua kwamba yeye ni mkali wa muda wote, si ndio? Amemaliza kwa kusema good wish Tale. Umeona, anamtakia kila la heri Babu Tale. Ameandika Tale tu akaweka na emoji ya kopa. Baadaye tena akaendelea kwa kusema CR7, ameweka pale emoji ya mbuzi, GOAT, yani GOAT, greatest of all time, moja kati ya watu wa muda wote kwenye game, si ndio? Kwa hiyo haya yametafsiriwa kama majibu ya Harmonize. Lakini Harmonize kuna kitu ambacho amekiandika kwa mbele kwenye Insta story pale pale, na maneno hayo yanasomeka kama ifuatavyo. Amesema namba mnayoikwepesha mitaani washaishtukia. Akaweka emoji za kucheka sana, akasema Merry Christmas. Kwa neema ya Yesu Mungu Baba hutuponye kila mwenye maradhi, msimamishe na damu ya Yesu mfunike, amen, inshallah. Umeona? Sasa kitu hiki ambacho pia Harmonize amekiandika kimetafsiriwa kwamba labda alikuwa anamuishi Diamond Platnumz kwa sababu naye aliposti akiwa hospitali akiwa amelazwa kabisa, amekuwa na drip na nini. Umeona? Kwa hiyo Harmonize haya maneno ambayo amemalizia hapa kwa kusema kwa neema ya Yesu Mungu Baba utuponye kwa kila mwenye maradhi, msimamishe na damu ya Yesu imfunike, amen, inshallah. Umeona? Kwa hiyo maneno kama ya kwenye Bible hivi na yametafsiriwa yalikuwa inaenda kwa Diamond Platnumz kwamba apone haraka kwa sababu alitujuza naye hayuko sawa, anaumwa. Kwa hiyo Harmonize bana amemaliza hivyo kwenye zile posti ambazo ameziweka kwenye Insta story na kudaiwa au kutafsiriwa kwamba ni majibu ambayo yalikuwa yakienda kwa Babu Tale pamoja na Sallam SK kwa kutoa zile listi zao za wasanii ambao wamefanya vizuri mwaka 2022 na Harmonize katika listi ya Sallam SK kuwekwa namba 10, lakini ya Babu Tale akawekwa namba 7. Umeona? Lakini pia wasanii wa WCB wakiwa wametawala zaidi kwenye listi hiyo, huku Diamond Platnumz, Zuchu pamoja na Mbosso wakiwa wameshikilia namba zile zile kwa upande wa Sallam SK pamoja na Babu Tale, yani wameshika namba 1, namba 2 hadi namba 3, yani zimefanana huku kwa Sallam SK pamoja na Babu Tale, si ndio? Lakini kama nilivyokuambia, Harmonize kamalizia kwa kutoa pole kwa Diamond Platnumz na kumtakia mema kwamba apone bana, Yesu Kristo amsaidie ili kurudia katika hali yake ya kawaida. Maoni yako ni yapi kuhusiana na haya? Unakubaliana na hizo namba ambazo Harmonize amepewa kwenye listi ya Sallam SK pamoja na Babu Tale, au unaona hakupaswa kuwepo hata kwenye listi, au alipaswa awe katika namba za mwanzoni kule, si ndio? Bana, mimi ni Brands TZ kwenye entertainment. Ni cheki kwenye Instagram, nenda kama brands_tz, si ndio? Till next time.
Karibu NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja, naongea na nani?
Unaongea na Bwana Masumbuko.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo.
Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako.
Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba
199 bure.
Aha, kumbe hapo sasa nimeelewa.
Karibu, ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie?
Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia.
Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.